Experiences of life will never be the same. You can be my commentator, you can be my imitator, but you cannot be me. That is the worst thing about life. You can be anything that you want to be about person, but you can never be that person. I can't call her right now, guys. I have a restraining order. Niko na karatasi hapa inasema nisifai kumcontact. I can't, even if I wanted to. I've been tempted to call her. And me and her tume break it trust. Hata nikimpigia behind the camera nimwambie ni mimi, hata ni kama mazee nimechoka na hii account. Hii account kila saa ni ma warnings mazee. Sasa nipigia, nikipiga naona kama ni ataona kama ni setup. Unajua, plus pia amekuwa tu, she's very curious, like ni somebody I've been around. She's a curiosity person. Ataona kama nam set up either na nam record such thing. I don't do recordings on calls, but I can. I wish I could. I wish I could. Somebody just tell her this one thing. Somebody tell her this one last thing. Can somebody tell her this one last thing? Can somebody, honestly, can somebody tell her this one last thing? I love her. Everything that happened was not supposed to be like that. I wish we would have ended the relationship in a mature way. And I hope she's okay wherever she is. I still care about her. It would be in my concern to know that she's okay. She's somebody that I valued. She's been there with me early mornings and late nights, sharing my sorrows. She endured my characters and characteristics when no one else was there. So just tell her that I still love her. Asi withdraw kesi, ache kesi ende vile inaenda, what I decide huko mbele. Kesi ni tarehe 6, whatever the duo, what I decide, let it go with there. But to me, she was this special person. People will come here and start analyzing, saying, oh, those are manipulation tears, big analia because amejua amekuwa cornered. I don't give a fuck about shit. I've given my life and I was ready to go even before I was born. I was born in a world that people die, whether you're doing right or wrong, whether you live by the law or off the law. I'm living in a world.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Me trying to pretend to be who I'm not. This is just who I am. Me. I wish ningejua ako sawa. And if she's okay, if it's okay, if she's okay, it's okay. But yeah, at this point, most of you worship money, power, love. Some of us just want peace. Just want to know that if I'm dying tomorrow, I honestly swear I would give my life to the next person that is coming next to fit in my shoes, because the experiences of life will never be the same. You can be my commentator, you can be my imitator, but you cannot be me. That is the worst thing about life. You can be anything that you want to be about person, but you can never be that person. I can't call her right now, guys. I have a restraining order. Niko na karatasi hapa inasema nisifai kumcontact. I can't, even if I wanted to. I've been tempted to call her. And me and her tume break it trust. Hata nikimpigia behind the camera nimwambie ni mimi, hata ni kama mazee nimechoka na hii account. Hii account kila saa ni ma warnings mazee. Sasa nipigia, nikipiga naona kama ni ataona kama ni setup. Unajua, plus pia amekuwa tu, she's very curious, like ni somebody I've been around. She's a curiosity person. Ataona kama nam set up either na nam record such thing. I don't do recordings on calls.
But I can't. I wish I could. I wish I could. Somebody just tell her this one thing. Somebody tell her this one last thing. Can somebody tell her this one last thing? Can somebody, honestly, can somebody tell her this one last thing? I love her. Everything that happened was not supposed to be like that. I wish we would have ended the relationship in a mature way. And I hope she's okay wherever she is. I still care about her. It would be in my concern to know that she's okay. She's somebody that I valued. She's been there with me early mornings and late nights, sharing my sorrows. She endured my characters and characteristics when no one else was there. So just tell her that I still love her. Asi withdraw kesi, ache kesi ende vile inaenda, you know, wata decide huko mbele. Kesi ni tarehe 6, whatever the duo, what I decide, let it go with there. But to me, she was this special person. People will come here and start analyzing, saying, oh, those are manipulation tears, big analia because amejua amekuwa cornered. I don't give a fuck about shit. I've given my life and I was ready to go even before I was born. I was born in a world that people die, whether you're doing right or wrong, whether you live by the law or off the law. I'm living in a world. I'm living in a world whether unafanya vizuri, unaomba Mungu, bado tutakufa sisi wote. What the fuck is there to fear? Let us have that conversation that most of you don't want to talk about. Whether I die as an illegal immigrant, whether I die deported back to Kenya, we are all going to go at the end of the day. That is the true nature of life that most of you don't want to deal with. If I love somebody, I love somebody for my reasons. Nikipenda mtu napenda mtu because of sababu yangu. Whether I live in Europe, I'm a citizen of the US, I'm an immigrant in the US, tukikufa sisi wote, our body means shit to even the ones that we've left behind. I specifically was in love. I was. I mean, Pesh alikuwa anani understand, you know, as much as tulikuwa na vita zetu, but one thing I'll say for sure, we had a great chemistry. Mliona hiyo chemistry hapa kwa social media. Msikuja hapa mdanganye. Guys, hii story ya mnakujaga mnadandia masaizi mnasema ati oh alifanya alifanya when something has happened. We had a great chemistry. The chemistry was not hidden. Anybody could see it. I loved her. I still do. And I'll say this. If she's listening, because najua kuna pseudo mahali and she's the queen of pseudos, Pesh, I still have a place in my heart for you. Okay? But I'll move on, nikuache ukae na peace yako yenye na mimi nataka nikuwe nayo. I also move on with my peace, move on with the peace. There's no one thing. Hata huko kotini tutakapokutana utajua mapenzi haikuniua, kiburi haikuniua. I would have been tall to be short enough to say sorry, but things zili escalate. The friends that tulikimbilia might have made us make wrong decisions. But all in all, it's something that I still respect. The fact that uli sacrifice, ulijilipia ndege, ukakuja, and you came back again for the second time, that alone ili earn respect to me, to you as a person. You didn't expect me to do everything, but you did what you could as a person. That was a very big move. Respect you. Big time. And I'm out. Let's listen to some music. Enough of that shit. It's 10 fucking a.m. in the morning. I gotta go to work. The Uber driver gotta go to work, guys.
Wewe kichwa buffalo. Hawa wasichana wako unaongeanga nao wanaongea kama doli. Na wako na uko 96 years umekalisha makende yako hapo unanidiscuss na wasichana wako na sauti kadoli. Nitawakanyaga hapo yanyo huu. Nitakuja nikate hiyo makende yako nipeleke Bosco ushago kwenyu. Nikome wewe, nikome. Kila siku usiku mimi natumiwa screenshot, ndio huyu anakuongelelea.
Oh, sikutumia mtu.
Nalenga. Ndio huyu anakuongelelea. Na wasichana wake wako na sauti kama madoli.
Sorry. Ilikuwa nini? Alafu
Unajua nilisikia akisema atabeba busa.
hebu nipigie
Wewe kichwa yako boflo.
sitaki hata kuona majibu.
Nikome. Ukitaka nikuchambe nitakuchamba. Werikoda. Piga ngoma, sonoka wewe kichwa pomblo, sonoka. Chipoto wewe. Kila siku kwa live, kila siku usiku kwa live ni mimi.
No, and I really want to talk to her before I end it. Whatever the decision she made, hata sitaki. Hebu hold on, hold on, hold on, acha ni mute. Niko live. Hold on. Endelea Rachel.
Niendelee na unaongea na simu. Niendelee na unaongea na simu.
No, Rachel endelea mzee.
Mtu
Sina usikizi.
anakalisha makende na wasichana huko na sauti zinakaa kama doli, wananidiscuss mpaka ati yeye anaweka recording vile nasema nitapatia mtu wangu busa tradition. Hata una adabu, unanichokozanga na watu wako, nitakucharaza nichokoze tu.
Funguka client. Nini mwaka ya kuongea? Ukipenda mtu unapenda, ukicharaza mtu unafinywa.
Tunaongea, unacharaza.
Client ongea, mimi nimelia nimechoka kulia.
Amenizoea sana, ni mjinga sana huyo.
Ongea. Client funguka.
Kila siku ananidiscuss na wasichana wanakaa kama chapati pindua.
Client funguka. Ni ma house girls wa huko inaitwaje? Saudi Arabia.
Exactly. Na mimi hata siongeangi juu ya huyo mtu kichwa pomblo. Amenipoke for long na wasichana wake. Akijigoogle sahi anajigoogle akionekana juu ya nani? Don't try me wewe kichwa kubwa. Don't try me. Tinana, thank you Tinana. Hiyo makende yake ndo nitakatakata nipeleke Bosco huko kwao. Thank you. Don't try me. Umenipoke for long. Ipoka for long. Ipoka poka na kuangalia, ipoka poka na kuangalia. Nimeletewa hiyo nini record. Nimekuwa nikiletewa vile mnaongeanga, lakini nasema wacha nikuwe big, that bigger person, wacha nikuwe mature. Unanizidi kunisokota hivi. Unanisokota nao wasichana wako wanakuanga na sauti kama za doli, ni kama robot zinaongea hivi. Nitawacharaza nao wasichana wako one by one. Don't try me. Usiniongelee kwa live yako. Usiniongelee kwa live yako. Mimi live yangu hata tujaiguza hata jina yako, hata iapi, hata kunanga mtu anaandikanga. We kila saa kila saa kila saa ni mimi mimi na hao wasichana wako. Na kichwa yako boflo. Kikitema. Kikitema. Don't try me. Awe Big Daddy, tena Big Daddy ameweka profile picture ya nani? Ya Pesh. Yaani mapenzi wewe. Big Daddy uge move on tu vile mimi nili move on nikapata mtu mzuri. Tinana, thank you. Ni mbaya. Siongeleangi mimi hata mali popote, hata kwa live yoyote, hata sitakangi kusikia mtu ametajwa, lakini yeye atanitaja na wanawake wake na hizo sauti zinakaa za robot.
Sauti zinakaa robot. Maumbo wa koko hao. Hawa wasichana nitawatusi one by one. Kuchakatona nena ang'o yawa. Nyarajeni. Gabriela. Nyarajeni nonyisa ni to maka kato nikwanyo kanye. Eh. Ama eh. To noum wang'i koso notim nang'o? Eh. Nyarajeni alikuwa ananiambia, "Are you blind?" And I was like, blind aje? Eh. Sitaki kuongea. Ati kweli uliona nini? Chekesha. Ai, anani provoke. Hey, anani provoke sana. Anani provoke. Anani provoke sana. Awe Big Daddy kata nini? Kata simu we talk. Toe stress. Tuendelee na music, lakini ubaya unaweka za nini? Za break up. Na mi nafaa kuweka za nini?
No, no, siki music za break up. Rachel, nilikwambia kitu moja. Betrayal is constant. You just need to understand one thing. Una betrayiwa side gani ya nchi? Aya, niambie unataka nikupe gani?
Sasa umemiss. Wewe sasa umemiss.
9 8.
Lakini mapenzi.
Kwanza ni mimi hadi niko sana. Rachel, by the way, agreement yangu ilikuwa nini? Disagreement yetu ilikuwa very small. Ni vile tu hatukupata time ya kuongea. It was a very small issue. A very small minor issue.
Na amesharudi.
Hajarudi bado. Grace, hebu sikia hizi. Sikia hii, sikia hii. Sikiza hii, sikiza hii. This is the best. Come on, listen to this. Uzuri shida zangu hazishindi zako. Najua uko na shida mingi kushinda zangu. How about that? Motherfucker, you know what? Get the fuck out of this phone. Fuck you. Unakuja mkuji.
Haki ya Mungu sikuzi. Hakuna haja nikudanganya. Wewe kufa. Kwani kwa nini tutakuzika?
Ooh.
Unatupea headache.
Tupe headache, you and who? So unapatia the whole community headache.
Unatupea headache utusikizi bigi, utusikizi unaambiwa kitu usikizi.
Jamaa, do you know the only person I have by the kwa list yangu? Nimedelete kila mtu. No hard feelings, no fucking hard emotions. Jose hapo? Kwani nimefukuza Jose? Mbona sioni Jose hapo kando?
Koma, wewe achana na mambo ya ndoa yangu. Wewe achana na mimi bigi. Wewe uko na mashida mingi kunishinda.
Ah! By the way, Dama, let me tell you one thing. When I remember my problems, nakumbuka kuna shida mingi kunishinda. Na kuangalia nasema Dama Subira kuna shida mingi kushinda zangu. Nacheka like I'm like yo. Dama has too many problems than I do. And I'll be laughing that shit. I'm like, yo. Dama kuna shida.
Bana.
Dama kuna shida.
Lazima usichizi bana my friend. Maisha ni poa. Lakini bigi hiyo story ulinijamisha.
Ah, tucheze chini naye tuongea baadaye. Sasa do you want to unako nini kama?
Sikuaniki, mimi sina lawyer.
Aya, ongea na Rachel. Rachel amekuongelea. Rachel was on talking to you. So ongea na Rachel, ongea naye.
Dama
Nilinunua Shurak. Naendelea nayo.
Shida tumekuwa nayo. Kwani uko na shida kukuja huku?
huyu anaangalia huyu anaangalia mpira.
Hakuwa na shida.
But the issue yako ilikuja wapi?
Hata next year. We ita Dama kuje huko akunini.
Aya, shida.
Dama, endo uangalie Bigi yaki. Endo uangalie Bigi.
Anaweka nayo lips na si mrembo sahi. Hebu koma bigi. Nataka kuniweka kwa uso.
Siweke filter. Siweke filter ile ya simu.
Weka sauti. Weka tu sauti, acha kuniweka uso hata sijaamka, hata sijaosha uso.
Wewe unaosha nini sasa hizi? Shule ifukuza Jose unataka kuosha.
Ati hiyo ni shuraki ya Kayole. Lakini watu.
Ati nilikosa ati nasikia naongea Kikisii.
Ati hiyo ni shuraki ya Kayole.
Are you fucking serious? Bro, you be saying too much. You're giving too much information.
Mimi na drop Big Daddy.
That is too much information.
Sijafukuza Jose bibi. Jose!
Nilikuwa Ya kucharaza kichwa pomblo hapa, alafu wewe unanikatia.
Niambie Rachel, unasema
Babe kuja. Babe kuja kwa kamera. Babe uko.
unasikia wanasema nilikufukuza. Ndio huyu Big Daddy ako na maneno.
Nilikuwa nataka kucharaza kichwa pomblo kama hiyo yako, lakini sasa umenitoa kwa mood. Nimsikia akiniongea, nitumiwe tena, nitumiwe tu tena nini recording yake.
Nani tena?
Big Daddy bye. Biggie bye.
Rachel alikuwa anasema
Biggie.
Recho alikuwa anakutaka na umekuja ameshindwa kuongea. Recho ngana dama ndio huyo.
Dama.
hey,
Nasema
eh,
nilikuwa nasema suende hata kuongea na Biggie hata kidogo kwa hao.
Bigi si ako na mrembo wake. Kwani Bigi hana mtu wa kuongelesha?
Wanasema nafietuka zu kuja unaongelea. Dama si kuja. Dama si hata wewe na wewe unakuwa recommended therapist.
Daddy sikuji. Wacha Rachel, acha nikwambie siendi kwa Big Daddy.
Jua nini?
Siendi.
Jua.
Why?
Juu unisikizangi hata niongee kutoka.
You're the recommended therapist, Dama. You cannot behave like that. If you've been recommended as a good therapist, come to my place, Dama. Stop behaving like a witch. Shit.
Jana ulituambia uko na dem, tusikwambie kitu.
Them witch.
Wambo.
Wambo amechizi, Wambo anavuta bangi kila mahali hata aonekane.
Guy.
Sasa mkikuwa machizi wawili kwa nyumba ya nyumba itarana aje?
Hebu ngoja nipigie Wambo simu. Wambo anataka kuonekana. Let me call her. Let me call Wambo. Wambo, Wambo, Wambo.
Huyo ananikatia na nilikuwa nataka kucharaza kichwa pomblo na sauti za wasichana wake zinakaa kama robot.
Aya, aya, endelea. Charaza, charaza kichwa pombolo. Wacha ni mute nikakojoe. Dama bye. I love you baby girl. Nakuja Everett kesho. Rachel endelea. Wacha nikojoe na kama.
Okay, sawa.
Uniongelelea usiku wa manane na wasichana wake wajinga kama yeye. Usiniongelee tena usiku wa manane nitumiwe recording we kichwa pomblo uko huko kwa Big Daddy. Wachana na mimi. Unanipok sana we recorder. Hata una aibu unaweka hapo recording ukinidiscuss na wasichana wako sauti kama nini? Nyii! Onger. Hizo makende zako ndo nitakatanisha nizipeleke huko kwenyu kwa Bosco na machiwawa wa kule. Try me again. Ni poke tu vile unanipok. Ni poke tu, nidunge dunge tu vile unanidunga dunga. Kila siku usiku wa manane, usiku wa manane unaniongelelea, unaniongelea na wao wasichana wako magasia matakata. Nitawacharaza, mzidi kuniongelea. Nitawacharaza na hizo ma 96 zenyu years. Na kichwa kubwa kama sijui nini. We. Mimi sikuongeleangi live yangu hata inanga hiyo jina. We na wewe utakaa na wamama ndio kai. Ni pok tena, nijaribu tena. Wewe Big Daddy shukisha hii kichwa inakaa kama ya huo mtu mwingine hata sitaki kuiona. Kumbe anabenta kwa huku. We. Anabenta kwa huku. Ana. Ana. Na kwani hauna sauti? Oh, Biggie ndiye alikuwa analeta ile warning. Huu ana sauti. Ana. Kai, Big Daddy kwani? Big Daddy kwani ako na nini? Ameweka profile.
What's happened, my girl?
Kwani umeweka profile picture ya Pesh? Simu imeanguka.
Anabeta mambo, no, simu yangu, simu niko nao.
iPhone 17.
Anabeta mambo.
Poa sana.
Kwani ulinicut off?
Hebu jibu hiyo profile picture.
Wachana na story ya profile picture.
Kwani profile picture yako ni ya Pesh na wewe?
Been there for months. Nikiangalia ujiangalia kimya.
Yenyewe mapenzi.
We.
Mapenzi kilio, enda uulize wenzio. Mdudu wa
Ana umesikia vile bibi analialia huku?
Analia juu ya nini?
Ana nimelia ama nime
We mapenzi ni kilio wewe. Mapenzi kilio ni vile, lakini ukipenda mtu
Unalia juu ya nini wewe mzee?
ndio kilio, lakini kama huku unapenda mtu juu zingine zilikuwa za by the way, mtu hata ana move on ukiwa mtu ana move on ukiwa kwa relationship.
Analia juu ya nini? Analia juu ya
Ana kwani juu ya mapenzi, ona ulifika.
We recorder.
Ana ulijua iliko da wapi?
Si ni mimi.
But ana nasikia sijui umeenda South Africa, sijui ni West Africa.
Zinacho.
Ana umeenda wapi? Au uko Kenya? Nasikia uko Kenya.
Of course I'm not in Kenya.
Mi najua mali yuko, najua.
Ako wapi? Ako West Africa. Mapenzi kilio.
Of course I'm not in Kenya.
Ana uko wapi? Anapenda unajifanya slick, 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 they are slippery.
I'm not in Kenya. Shida ni kudhani tunashare time.
Mali uko sahi, ukisema time watajua.
Ay, wait, by the way, Rachel, what? Ni saa ngapi Kenya?
Saa 2:43.
Mimi niko US najua time ya Kenya. Hii ndo time nanyongeshwaga. Hey Google, what's the time in Kenya?
Oh, saa 2. Oh, huku ni oh.
Eh, saa 2:43.
It's 8:43 p.m. in Kenya. Ah, bado ni mapema. Hata watoto hawajalala.
Oh, me I'm not, me hatushare time zone.
Ya, ni mapema.
Hatushare time zone na nyinyi.
Bwana umetuwekea hata video.
Nimeweka video YouTube. So watu watajua YouTube mahali niko.
Eh, unacheza big big heights.
Oh,
Sasa tuende YouTube tuone vile. Tuweze na video huko TikTok.
Ah ah. Penye niko na share time zone na US. Yenye tu huku ni yenye tu huku ni PM, US ni AM.
Kwani uko Mexico? Are you in Mexico? Cabron.
Mapenzi wewe.
That is too much information. Too much information, Rachel. Too much information.
Sa Bigi si ukue tu strong, utakuwa sawa. Wachana na hizo stori za mapenzi.
Ati akuwe mstrong. Mbona huu ni kujifanya anajifanya? Kuna bongo huyu.
Siku hizi lakini unaweza lia kwa mtu unapenda. Hiyo unaweza.
Yaani anaweza amini heartbreak yangu ni heart.
Kama ulikuwa unapenda mtu kweli, unaweza.
Ana heartbreak yangu si heartbreak. Ana heartbreak yangu si heartbreak kumbua hii.
Ni heartbreak.
Ana amekuwa heartbreak hata una adabu.
Wewe nimekusupport mpaka simu kwa shimo ya nyoka.
Ni heartbreak.
Bado unanisema heartbreak yangu si heartbreak.
Ana amekuwa heartbreak.
Me trying to pretend to be who I'm not. This is just who I am. I wish ningejua ako sawa. And if she's okay, if it's okay, if she's okay, it's okay. But yeah, at this point, most of you worship money, power, love. Some of us just want peace. You just want to know that if I'm dying tomorrow, I honestly swear I would give my life to the next person that is coming next to fit in my shoes, because the experiences of life will never be the same. You can be my commentator, you can be my imitator, but you cannot be me. That is the worst thing about life. You can be anything that you want to be about person, but you can never be that person. I can't call her right now, guys. I have a restraining order. Niko na karatasi hapa inasema nisifai kumcontact. I can't, even if I wanted to. I've been tempted to call her. And me and her tume break it trust. Hata nikimpigia behind the camera nimwambie ni mimi, hata ni kama mazee nimechoka na hii account. Hii account kila saa ni ma warnings mazee. Sasa nipigia. Nikimpigia ni kama ni ataona kama ni setup. Unajua plus pia amekuwa tu, she's very curious. Like ni somebody I've been around. She's a curiosity person. Ataona kama nam set up either na nam record such thing. I don't do recordings on calls.
But I can't. I wish I could. I wish I could. Somebody just tell her this one thing. Somebody tell her this one last thing. Can somebody tell her this one last thing? Can somebody, honestly, can somebody tell her this one last thing? I love her. Everything that happened was not supposed to be like that. I wish we would have ended the relationship in a mature way. And I hope she's okay wherever she is. I still care about her. It would be in my concern to know that she's okay. She's somebody that I valued. She's been.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.